Na leo tumetoka kwenye kesi iliyofunguliwa na ndugu Salum Mwalimu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo aliyefungua kesi ya uchaguzi akipinga matokeo ya uchaguzi mdogo wa ubunge jimbo la Kinondoni, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam, dhidi ya Maulid Mtulia wa CCM. Kama tunavyotambua kwamba mnamo tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 2018 kulifanyika uchaguzi mdogo jimbo la Kinondoni baada ya aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kinondoni kupitia tiketi ya Chama cha Wananchi CUF Bwana Maulid Mtulia kujiuzuru na kujiunga na Chama cha Mapinduzi, na baadaye Chama cha Mapinduzi kikamteua kugombea nafasi hiyo ya ubunge na akachaguliwa akashinda. Baada ya matokeo hayo, aliyekuwa mpinzani wake wa karibu ndugu Salum Mwalimu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA aliamua kufungua kesi Mahakama Kuu kupinga matokeo hayo. Sasa kutokana na sheria za uchaguzi, unapofungua kesi yoyote ya uchaguzi kabla haijasikilizwa Mahakama Kuu, anayeleta maombi anatakiwa kuweka dhamana ya milioni 5 kwa kila mlalamikiwa. Maana kama umefungulia walalamikiwa watatu, kwa mfano yeye alimshtaki Mtulia, akamshtaki mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na msimamizi wa uchaguzi jimbo la Kinondoni, alitakiwa aweke deposit ya milioni 15. Baada ya hapo alishindwa kuleta hizo fedha na alichelewa kuleta maombi. Maana sheria inasema kama unashindwa kuleta hizo fedha, basi unatakiwa kuleta maombi ndani ya siku 14 kuomba ama mahakama ikupunguzie au ikuondolee kabisa kulipa hizo fedha. Alivyoleta maombi yake tuliyawekea pingamizi kwa sababu yalikuja nje ya muda na mahakama ikayatupilia mbali yale maombi na kutakiwa kuleta hizo fedha. Lakini akawa ameshindwa na baadaye ameamua kuiondoa hiyo kesi, na mahakama leo hii imeifutilia mbali kesi hiyo na wanatakiwa kulipwa na gharama. Kwa hiyo kesi aliyoifungua ndugu Salum Mwalimu kupinga matokeo ya uchaguzi wa jimbo la Kinondoni yaliyompa ushindi ndugu Maulid Mtulia, kesi hiyo imefutwa rasmi leo na Mahakama Kuu na ametakiwa kulipwa gharama. Maana yake ni nini sasa? Ndugu Mtulia Maulidi ataendelea kuwa mbunge wa jimbo la Kinondoni na ushindi wake ni halali, ataendelea kuwakilisha wananchi wa jimbo la Kinondoni. Kesi hii ilikuwa mbele ya Jaji Dr. Ngwala. Ilikuwa mbele ya Jaji Dr. Ngwala na leo imekwisha rasmi, na sasa ndugu Maulid Mtulia ataendelea rasmi na majukumu yake ya ubunge katika jimbo la Kinondoni. Na swala la gharama, anatakiwa kutulipa gharama. Mahakama haijasema ni kiasi gani, lakini taratibu zinafahamika. Gharama inapotolewa na mahakama kwamba ulipe gharama, basi unaleta vielelezo na kuthibitisha kwamba ni kiasi gani unachodai. Kwa hiyo tutalifanya jambo hilo na tutawasilisha mahakamani ndani ya muda unaotakiwa ili tuweze kulipa gharama za usumbufu ambao tumeupata. Mtu yoyote asipolipa gharama ambazo Mahakama Kuu imesema, tunaweza tukaleta maombi ya kuomba mali zake zikamatwe au yeye mwenyewe akamatwe na kutiwa ndani na kupelekwa magereza kama mfungwa wa makosa mbalimbali ya kimadai. Tunawaita civil prisoners. Kwa hiyo tukishaleta ile gharama, mahakama itapitia, alafu ikiidhinisha atatakiwa kulipa. Asipolipa, tuna uwezo wa kuleta maombi kukamata mali zake ama kuomba akamatwe afungwe mfungwa wa makosa ya kimadai jela. Baada ya uamuzi huu kwa kweli hawezi kukata rufaa. Uamuzi huu hawezi kukatia rufaa. Uamuzi huu ni wa mwisho kwa sababu maombi ya kuomba kuifuta kesi aliyaleta yeye mwenyewe na yamekubaliwa na ametakiwa kulipa na gharama. Kwa hiyo maana yake ni kwamba amehalalisha matokeo yale na ushindi ambao ameupata ndugu Mtulia Maulidi Saidi wa CCM katika jimbo la Kinondoni.